Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana usajili wote ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2025-2026, na hapa nitakujuza usajili wote ambao umeshakamilika ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia nitakujuza usajili wote ambao unakaribia kukamilika na kujiunga na Simba Sports, bila kusahau wachezaji wote ambao wameshapewa mkono wa kwaheri, yani thank you, hawatavaa jezi ya Simba kuelekea msimu mpya wa 2025-2026. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo Usajili TV, kwa habari zote kubwa za usajili nchini Tanzania na nje ya Tanzania, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo, habari za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba na vilabu vingine vyote vikubwa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Na hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wamepewa mkono wa kwaheri, wamepewa thank you, hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya 2025-2026. Mchezaji wa kwanza Kelvin Kijili aliyesajiliwa kutoka Singida Black Stars hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya. Na mchezaji mwingine ni Augustine Okejepha aliyesajiliwa kutoka katika ligi ya Nigeria msimu uliopita, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kushindwa kuendana na kasi pamoja na falsafa ya Simba Sports. Na mchezaji mwingine huyu ni Hussein Kazi ambaye naye ni usajili kutoka dirisha lililopita. Dirisha hili ameachwa baada ya kushindwa kuonyesha makali, kushindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Na mchezaji mwingine ni Valentine Noma, alikuja na Noma lakini pia kaondoka na Noma ndani ya kikosi cha Simba baada ya kushindwa kufanya kile ambacho wengi walitarajia kukiona kutoka kwake. Ni raia wa Burkina Faso kule kwa kina Aziz Ki. Lakini mchezaji mwingine ni Aishi Salum Manula, naye amepewa mkono wa kwaheri, amejiunga na kikosi cha Azam Football Club. Mchezaji mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma, raia wa DRC Congo, naye kapewa mkono wa kwaheri, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya 2025-2026. Na mchezaji wa mwisho ni Chefondo Malone, ukuta wa Yeriko, amepata dili la kujiunga na kikosi cha MC Alger ya pale nchini Algeria. Kwa hiyo hatavaa uzi mpya wa Simba Sports chini ya mdhamini mpya J Ruti. Na baada ya orodha hiyo ya wachezaji wote ambao wamepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba, hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na Simba Sports, lakini pia wameshatambulishwa na Simba Sports mpaka sasa. Hapa tutakwenda kuangalia wasifu wao, ubora wao na namna ambavyo wanakwenda kuisaidia Simba Sports kuelekea msimu wa 2025 2026. Mchezaji wa kwanza huyu ni Rushine De Reuck, yeye ni raia wa Afrika ya Kusini, ana umri wa miaka 29, mzaliwa 1996, lakini pia anacheza nafasi kadhaa uwanjani, akicheza kama beki wa kati, akicheza kama beki wa kulia, lakini pia kama kiungo cha ukabaji. Mchezaji huyu amepita vilabu mbalimbali, amepita klabu ya Milano United pale Afrika ya Kusini, lakini pia amepita Maritzburg United, bila kusahau profile kubwa amecheza ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns ya pale pale Afrika ya Kusini. Derush unaambiwa ni kitasa kipya acha Simba. Jamaa yupo aggressive sana, muda wote ananusa hatari na kufika kwenye matukio ili kufanya interception, tackling na clearance. Yani huyu jamaa ana pua ya kunusa hatari na ana uwezo wa kupiga tackling, lakini pia interception, bila kusahau kuondosha ile mipira ya hatari katika eneo lake. Lakini pia Rushine De Reuck ni dominant kwenye mipira ya juu na chini, yani anatawala mipira yote, iwe mipira ya juu iwe mipira ya chini, yeye anatawala na kuinasa. Mwisho wa siku anakuwa anabaki na lango lake kuwa salama. Ataendelea kusaidiana na Pimpin Kamara, anakwenda kuchukua nafasi ya Che Fondoh Malone moja kwa moja aliyejiunga na kikosi cha USM Alger. Jamaa akiwa kwenye siku zake ni ngumu kwa mshambuliaji kukabiliana naye. Lakini pia yote kwa yote, ukimtazama akiwa na mali mguuni utaenjoy. Jamaa ni ball playing defender, yani ni wale mabeki ambao wana uwezo mzuri wa kuchezea mipira. Wana Simba hapo wamepata beki jamaa na uzoefu mkubwa, pia na uwezo wa kucheza maeneo yote ya nyuma. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni mchezaji raia wa Tanzania, huyu ni Charles Semfuko. Naambiwa Simba wamekamilisha usajili wa kiungo kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union, raia wa Tanzania Charles Semfuko mwenye umri wa miaka 21 kwa mkataba wa miaka 2. Kila kitu kimekamilika. Hussein Charles Semfuko ni mali ya Simba. Karibu Nyaman Charles Semfuko akicheza eneo la kiungo, anakwenda kuchukua nafasi moja kwa moja ya kina Fabrice Luamba Ngoma. Na mchezaji mwingine ambaye ameshasajiliwa na kutangazwa ndani ya kikosi cha Simba Sports, huyu ni Bajabir kutoka ndani ya kikosi cha Polisi ya pale nchini Kenya. Unaambiwa Mohamed Bajabir uzao wa familia ya mpira, yani ametokea katika familia ya mpira na baba yake aliwahi kucheza Kenya Premier League, yani ligi kuu pale nchini Kenya, na timu inaitwa Black Panther, mzee Omar Ali Bajabir. Mohamed alizaliwa Mombasa, kisha wakaenda Saudi Arabia. Huko ndipo alipoanza kucheza soka akiwa chini ya miaka 9. Baada ya muda akarudi nchini Nairobi. Na kuhusu uwezo wake uwanjani, kwa ufupi, ni aina ya viungo wenye uwezo mkubwa wa kuficha mali mguuni. First touch zake ni levels na sio mchezaji wa kugusana gusana, hasa anapokuwa na mpira. Kama unapenda Vingereza vingi uwanjani, basi utamfurahia kumtazama. Mbali na pass accuracy, ana uwezo mkubwa wa kupasia nyavuni. Ni academy material kama nilivyosema, klabu yake ya kwanza ni City Stars ambao walimtoa kwenye academy moja huko nchini Nairobi ikiwa inatambulika kwa jina ya Staff Academy, akiwa na umri wa miaka 18 tu. Akapewa trial ya mwezi mmoja akatoboa, ndio ukawa mwanzo wake wa safari kama mchezaji professional. Akiwa hapo City Star aliwahi pia kwenda Denmark kufanya trial, lakini alikwama kwa sababu ya utimamu wa mwili. Ikumbukwe ndio alikuwa anatoka academy akiwa na umri wa miaka 18 tu. Sisi waumini wa project tunasema Bajabir ndio aina ya wachezaji waliopita kwenye makuzi ya mpira, na pia tunasubiri kuona atawapa nini Simba Sports kuelekea msimu wa 2025 2026. Akiwa na umri wa miaka 22 tu anajiunga na Simba Sports akitokea nchini Kenya. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah yeye ni mzaliwa wa Januari 1, 1999, ana umri wa miaka 26, raia wa Ghana, akicheza nafasi ya ushambuliaji wa mwisho. Stori yake inafurahisha kidogo kwa sababu kutambulishwa kwake ndani ya kikosi cha Simba kumeweza kuwaumiza, kumeweza kuwatesa kihisia watani wa Simba Sports. Hapa tunawazungumzia Young African kwa sababu katika intro, katika video ya utambulisho wake ilionyesha kuna picha ameichana, na picha hiyo inaonyesha dhahiri shail ni Hersi Said, yani inafanana na Engineer Hersi wa kikosi cha Yanga. Na siku za nyuma kidogo alionekana Hersi na Sowah wakizungumza vizuri sana, watu wakaamini kwamba anakwenda kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini imeshindikana. Jonathan Sowah anajiunga na Simba Sports. Kwa hiyo usajili wake umekuwa na story kidogo, amecheza Medeama, amecheza Al Nassr, lakini pia Singida Black Stars, na sasa ni mnyama mwekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na namna ambavyo Simba wamemaliza ligi msimu uliopita, unaambiwa moto akiendelea nao ule ule, Jonathan Sowah the top scorer. Lakini pia mchezaji mwingine ni raia wa Tanzania Morris Abraham, mzaliwa wa Agasti 13, 2003, ana umri wa miaka 21, raia wa Tanzania akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, kama winga wa kulia, lakini pia kama kiungo wa kati. Morris Abraham amekulia katika academy mbalimbali, amecheza katika klabu ya Spartak chini ya umri wa miaka 19, lakini pia akacheza RFK Novi Sad ya huko nchini Denmark, lakini pia akarudi Spartak Baadaye akajiunga na Simba Sports kuelekea msimu wa 2025 2026. Raia wa Tanzania huyu, makuzi yake ikiwa ni barani Ulaya, naye kajiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Alassane Kante. Unaambiwa Simba wamekamilisha na kumtambulisha kiungo wa klabu ya Athletic Beltin ya nchini Tunisia, Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24. Kante ni box to box midfield, kwani ana uwezo wa kuathiri maboksi yote mawili. Kante amechagua kuwa mnyama, Kante amechagua kuwa mwekundu wa Msimbazi Simba. Kante ni mzaliwa Disemba 20 mwaka 2000, ana umri wa miaka 24, raia wa Senegal. Huyu anakwenda kuongeza chachu, huyu anakwenda kuongeza kitu katika eneo la kiungo akiungana na Yusufu Ali Kagoma. Bana, hao ndio wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na Simba Sports mpaka sasa, bila kumsahau Wilson Nangu ambaye yeye bado hajatambulishwa, lakini naye ameshakamilisha usajili wa kujiunga na kikosi cha Simba Sports, yeye akitokea ndani ya kikosi cha JKT Tanzania. Na Nangu anaweza kucheza kama beki wa kati, yani center back, na beki wa pembeni, yani wa kushoto, yani left back. Yes, Wilson Nangu naye ni ready kuanzia sasa, lakini yeye bado hajatambulishwa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa sana katika midomo ya viongozi, anatajwa sana katika midomo ya mashabiki, huyu ni Feisal Salum Feitoto ambaye yeye naye anatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba, lakini dili hili halijakamilika, bado linaendelea, huku kipengele kikubwa ambacho kinatazamwa sana ni kipengele cha Young African kupata bilioni 1 endapo Feitoto atauzwa Simba Sports. Na mpaka sasa unaambiwa dili hilo Mohamed Dewji mwenyewe ameingilia na amefanya kikao na kambi ya Feitoto jijini Dar es Salaam ili kuwaeleza nia yao Simba Sports kumpata Feitoto, huku Mohamed Dewji akiweka ofa 5 kubwa mezani ili kuweza kumnasa Feisal, akiweka mkataba wa miaka 3, lakini pia akiweka signing on fee, yani pesa Feitoto akisaini ndani ya Simba ni shilingi milioni 800, lakini mshahara wa kila mwezi shilingi milioni 50, nyumba pamoja na gari. Lakini pia atapata bonus kila atakapofunga na kutoa pasi ya bao. Huku ofa ya kikosi cha Yanga ilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 750 kama signing on fee, lakini pia mshahara wa milioni 40 kila mwezi. Lakini pia bwana, unaambiwa dili hilo limekwama kwa sababu mzazi wa Feitoto, yani mama Feisal, alishakataa kabisa kutokana na kile ambacho kilitokea ndani ya kikosi cha Yanga, mwanaye kurejea tena ndani ya kikosi cha Young African. Lakini pia mchezaji mwingine ni Anthony Mlingo ambaye yeye ni beki kutoka ndani ya kikosi cha Namungo Football Club. Unaambiwa kocha Fadlu Davids anamtaka sana beki huyu na ni pendekezo kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kucheza beki zote, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupandisha mashambulizi, huku Mohamed Hussein Tshabalala naye pia akiwa ameshawahaga Simba Sports Club. Anthony Mlingo kutoka Namungo Football Club naye pia dili halijakamilika, lakini anatarajiwa sana kujiunga na Simba Sports. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Yakubu Suleiman Ali, mzaliwa Disemba 7, 1999, ana umri wa miaka 25, raia wa Tanzania, akitokea JKT Tanzania. Unaambiwa naye mbioni kujiunga na Simba Sports kwenda kuchukua nafasi ya Isa Hussein Abel au Ali Salum Katolo katika eneo la golini kwa kuongeza backup kwa Musa Pinpin Kamara. Ni golikipa mzuri na ndiye golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa. Na mchezaji mwingine huyu ni Basiala Mongo akiwa ni mzaliwa Disemba 29, 1998, ana umri wa miaka 26, raia wa DRC Congo, akicheza nafasi mbili kubwa uwanjani kama kiungo wa kati, lakini pia kama kiungo mshambuliaji. Jamaa huyu amepiga katika vilabu viwili katika historia ya maisha yake ya soka, kapiga Maniema lakini pia kapiga Sanga Balende, zote za pale pale DRC Congo. Nafasi ya kiungo anatajwa sana naye kujiunga na Simba Sports kuelekea msimu wa 2025 2026. Lakini pia mchezaji mwingine ni Boko, sio John Raphael Bocco, huyu ni John Raphael Nchimbo. Yeye unaambiwa Simba wamefikia makubaliano ya Al na kiungo huyo Coton Sport John Bosco Nchimbo mwenye umri wa miaka 23. Makubaliano ya Simba na kambi ya mchezaji yamekamilika, kilichobaki ni Simba kumalizana na klabu yake. Msimu uliopita John Bosco Nchimbo alishinda tuzo ya Ballon d'Or pale nchini Cameroon. Kama Simba watakubaliana na Coton Sport, dilo hilo litakamilika haraka iwezekanavyo. Huyo ni John Bosco Nchimbo naye kujiunga na kikosi cha Simba Sports. Na mchezaji mwingine ni Higino Kapitango ambaye yeye ni mzaliwa wa Mei 5, 2003, umri wa miaka 22, akitokea katika nchi ya Angola, akicheza katika nafasi ya kiunga. Wanaambiwa Simba wapo kwenye harakati, wapo kwenye mazungumzo na kiungo Bravos do Maquis ya Angola Higino Eparanga Kapitango mwenye umri wa miaka 22. Simba wanamtazama kiungo huyo kama mbadala sahihi wa Fabrice Luamba Goma. Kiungo huyo anasifika kwa upigaji wa pasi nzuri na magoli ya mbali. Remember the name Higo Eparanga Kapitango. Bwana, hao ndio wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba, wanaokaribia kusajiliwa na kikosi cha Simba, lakini pia bila kusahau wachezaji wote ambao wameshapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri msimu wa 2025-2026 Simba Sports anakwenda kuongeza kitu gani baada ya kufika katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika? Msimu huu atashiriki klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kumaliza nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara, kutolewa katika hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Asante na nikutakia siku njema.